Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi ni wanafunzi wa darasa la tatu. Tupo hapa mbele yenu kuwaelezea kuhusu baadhi ya jamii za Kitanzania na tamaduni zake. Twaomba mtusikilize. Wamasai. Wamasai ni jamii ya wafugaji wanaopatikana Afrika Mashariki. Hapa Tanzania wanaishi zaidi mkoa wa Arusha. Shughuli yao ya kiuchumi ni ufugaji, hasa ufugaji wa ng'ombe. Huhama kutoka sehemu moja hadi nyingine kutafuta malisho mazuri. Wamasai wanaipenda sana mifugo yao. Kwao ng'ombe ni ishara ya utajiri na mamlaka. Mungu wa Wamasai anaitwa Engai au Enkai. Wanaamini kwamba Enkai aliwashusha wao na wanyama wao kutoka angani. Vijana wadogo wa Kimasai huvaa shuka nyeusi iitwayo lubega. Wafuatao ni vijana wadogo wa Kimasai. Huku watu wazima wa Kimasai wakivaa lubega nyekundu. Wafuatao ni watu wazima wa Kimasai. Wanawake wa Kimasai huvaa lubega ya bluu na nyekundu kwa kupamba shingo, mikono na masikio yao kwa bangili za shanga. Wafuatao ni wanawake wa Kimasai. Wazaramo. Wazaramo ni watu wa maeneo ya pwani wanaoishi Dar es Salaam na mkoa wa Pwani. Waliiga utamaduni wa Waarabu zaidi ya miaka 200 iliyopita. Wazaramo wengi ni wafuasi wa dini ya Kiislamu. Wanawake wa Kizaramo huvaa kaniki, kitenge, ushungi na kanga. Wafuatao ni wanawake wa Kizaramo. Wanaume wa Kizaramo huvaa kanzu na msuli. Wafuatao ni wanaume wa Kizaramo. Asanteni kwa kutusikiliza.
Mashaallah, mashaallah. Hongereni sana vijana wa darasa la tatu na historia za makabila mbalimbali kuhusiana na mavazi. Shukran, shukran. Wazaramo hoye! Wamasai hoye! Hero, soba.
حكمة نور وبنا وبه الله يسوق صرح من تقوى صار لمن آواهم وطنا.
Next on stage is grade 4 with a poem, dramatic poem. Radio, the stage is yours.
نور الله يسوق المننا، صرح من تقوى وأساس صار لمن آواهم وطنا. بسم الله يبارك سعيا، خطوا صدق فطاب المحيا، في الحكمة وبدار سلام خير أشرق من تنزانيا. تروي ظمآنا وقلوبا وتفرج كالغيث كروبا، تصلح بين الناس وتبني بالخيرات عرا ودروبا. هذه الحكمة نور وبنا وبه الله يسوق المننا، صرح من تقوى وأساس صار لمن آواهم وطنا. هذه الحكمة نور وبنا وبه الله يسوق المننا، صرح من تقوى وأساس صار لمن آواهم وطنا.
مولانا مسعاها بالقرآن فطاب شذاها، لتظل مسابقة كبرى في العالم قد شع.
Okay, are you ready? 1, 2, 3, position. Position. 1, 2, 3, action.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ladies and gentlemen, honorable guests, teachers and fellow students, we are 24, ready to present 6 steps of operating a radio. Welcome, sit back and enjoy. A radio is an audio tool of communication. A radio is an audio tool of communication. A radio is also an electrical device of communication. Yes, a radio simplifies communication. A radio educates the community. A radio entertains. Hey, it's time. Time for what? Time for listening to a radio. Oh, yes. Time for listening to a radio. Mom, Mom, we need a radio. Hey, hey, hey! Nyinyi watoto vipi? Can't you see I'm very busy? Allah, that's mom. Wait. Dad, we need a radio. Hey, hey, hey! Eti redio? Jamani, sina redio ya mchezo na sitaki na redio yangu. Na wewe mwanamke, sema na vidudu vyako. Mimi sijanunua redio, hilo la kwako. Baba, mama, mbona mnakuwa wagumu wa kuelewa? Shuleni tunajifunza jinsi ya kutumia redio. Haya makubwa, redio iende shuleni? Hapana wazazi wangu, tunaitumia hapa hapa nyumbani. Aha, kumbe mnaitumia hapa hapa nyumbani. Haya, tuwape redio. In operating a radio, there are six steps. In operating a radio, there are six steps. Connect the radio plug to the socket. Connect the radio plug to the socket. Switch on the socket and switch on the radio. Switch on the socket and switch on the radio. Sa, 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 for the desired station. Sa, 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 for the desired station. Adjust the volume and listen to the radio. Dear parents, yes, my child. There are six steps in operating a radio. Wow! How many steps? 6 steps in operating a radio. Oh, yes. Step 1, connect the radio plug to the socket. Step 2, switch on the socket. Step 3, switch on the radio. Step 4, start for the desired station. Step 5, adjust the volume. Step 6, listen to the radio. Our beloved parents, we need your support at home. We need you more as we donate the teachers. Support our teachers for the donkey work they do. Encourage them. Be nice and kind to them. Communicate well with them. For a better Al-Hikma, we need to work together as a team. Al-Hikma team, to build a dream team. Thank you.
Wow. Mashallah. Tuseme mashallah. Mashallah. Watoto wametupeleka hatua kwa hatua jinsi ya kutumia redio kikamilifu. Tukizingatia sasa hivi watoto wanatakiwa kujifunza kwa vitendo zaidi.
وبه الله سوق المنن صرح من
Basi wazazi Tuna jukumu la kuwaelekeza watoto taratibu, hatua kwa hatua. Leo wamehitaji redio, labda kesho watahitaji simu. Mashallah.